Pia kwa kufanikiwa kupata ushindi.
Asante, mchezo mzuri, lakini tunamshukuru Mungu mechi imemalizika salama, tumepata alama tatu.
Kuna namna ilionekana ni mchezo mgumu sana. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaonekana katika mbio za ubingwa.
Tunamshukuru Mungu tumepata alama tatu. Kuna lingine?
Kifupi sana leo mjumbe.
Tumeshinda 1-0, tumepata alama tatu, tunaendelea kuongoza ligi.
Unajivunia kiasi gani? Timu inazidi kujiweka vizuri kileleni.
Hii ni Young African, haina tatizo. Tumepata alama tatu, tunamshukuru Mungu.
Kuna pressure yote ambayo mnaipata?
Hatuna pressure. Tumepata alama tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kuongoza ligi.
Bado mapambano yanaendelea.
Ya, mechi bado ziko nyingi na tunaendelea kupambana ili tuweze kupata alama tatu kila mechi.
Wakati mwalimu anafanya sabu ya Buba, ni kama mashabiki waliamka. Ukiangalia huenda pressure matokeo, kuna namna kama mashabiki walikuwa inachagiza na kile mwalimu akifanya. Wito wako labda kwa mashabiki kipindi ambapo mechi inapoendelea ndio mwalimu anapokuwa anafanya sabu?
Waendelee kuisupport timu.
Mjumbe, umecheza na timu ambayo inakaribia kushuka daraja. Unaona ushindani wa namna hii, na kadiri siku zinapozidi kwenda, manake mechi zinapungua, uzito unazidi kuongezeka. Kama viongozi mnajipangaje kwenye tahadhari ya namna hiyo? Mashabiki wanaumia.
Hiyo ni kwenye technical bench zaidi, lakini ila unapocheza na timu ambayo inakaribia kushuka daraja lazima tutarajie mechi itakuwa ngumu upande wako. Na ukizingatia sisi tulikuwa tunapambana ili tuweze kupata matokeo, lakini matokeo ndo kama mlivyoyaona. Tunamshukuru Mungu tumepata alama tatu, tunaendelea kuongoza ligi. Asanteni sana.